Farhani alimbembeleza mama yake na kisha akawatambulisha kwa Nancy kuwa ndiye bosi wake. Bi Evelyn alimshukuru sana Nancy mpaka akampigia magoti na kumshika miguu, akiamini kuwa bila yeye basi kijana wake asingefanikiwa kama alivyo sasa. Baada ya hapo akaondoka kuelekea nyumbani kwa Farhani, ambako Nancy ndiye aliyewaelekeza Bi Evelyn na Fahad vyumbani pamoja na kutumia baadhi ya vitu vya nyumbani humo. Mara Mr. Mahaha akampigia simu Nancy na Nancy akaiona, lakini hakupokea kwa zaidi ya mara 5 zote alizopiga Mr. Mahaha. Ikiwa muda huo Nancy anawapikia chakula cha usiku wageni na wakajumuika pamoja kwenye meza ya chakula. Baada ya hapo Nancy aliaga na ndipo Farhani alipomsindikiza Nancy mpaka katika gari, huku akiwa Farhani anamshukuru sana Nancy kwa kumsaidia kuwahudumia wageni wake, yaani mama yake pamoja na mdogo wake Fahad. Nancy akambusu Farhani mdomoni kisha akamwambia, sasa baby, kama tulivyoongea ofisini, kesho tunasafiri. Kwa hiyo naomba ujiandae, na mimi hapa ndo naenda kumwaga yule mzee mwenzangu kule nyumbani. Farhani alicheka na ndipo akamwaga Nancy, alafu Nancy akaondoka zake, huku Farhani akibaki anampungia mkono mpaka mlinzi alipofunga geti. Baada ya hapo Farhani aligeuka nyuma na kulitazama jumba analoishi huku akisema, Nancy, acha tu nikupende. Kwa maisha haya ulionipa, kamwe siwezi kuachana na wewe. Na kesho kwa mara ya kwanza Farhani, mimi ninaenda kupanda ndege na kutoka nje ya nchi yangu. Ah, ni kama ndoto hivi. Kwa kweli sikuwahi kutarajia haya yote kwenye maisha yangu wakati huu. Baada ya Farhani kusema hivyo, ndipo akaingia ndani kwenda kupiga stori na mama yake pamoja na mdogo wake Fahad. Nancy alipofika nyumbani kwake, akamkuta mume wake Mr. Mahaha akiwa amekasirika kutokana na kuwa hajapokea simu yake. Lakini Nancy bila ya kujali akamjibu, nilikuwa katika kikao bwana, sasa ningepokeaje hiyo simu? And by the way, hapa nilipo nimekuja kujiandaa kwa sababu kesho na safari ambayo nitakao kuwa zaidi ya wiki moja. Ni safari ya kikazi. Alafu pia nimechoka mume wangu. Yaani kiukweli leo sitaweza kuingia jikoni. Hapa nataka nikaoge nilale. Baada ya Nancy kumaliza kusema hivyo, ndipo akaondoka kuelekea chumbani kwao. Wakati huo huku Mr. Mahaha akiwa anamshangaa sana mke wake. Muda huo Switi Pili akawa amempeleka Faraji saruni na kumfanyia masaji ya mwili mzima, pia kumtengeneza nywele. Alafu akapita kwenye maduka ya nguo pamoja na ya simu ambako alimnunulia simu mpya aina ya iPhone. Kisha wakaenda kula chakula katika hoteli ya Serena ambako Faraji alikuwa anashangaa kila kitu anachokiona kutokana na kuwa hajazoea maisha hayo. Wakati Faraji na Switi Pili wamekaa eneo la nje ya hoteli hiyo wanakula na kupiga stori, mara Switi Pili akamwona Chris akiwa na mwanamke wanatoka kwenye lifti. Wakasogea mapokezi kurudisha kadi ya chumba, alafu wakatoka nje. Na baada ya dakika 5 Switi Pili akashuhudia Chris akiingia tena hotelini humo akiwa na mwanamke mwingine. Wakasogea mapokezi na kulipia chumba, kisha wakapewa kadi ya chumba, alafu wakaondoka kwenda kuingia kwenye lifti. Hapo ndipo Switi Pili alipogeuka kumwangalia Faraji huku akitabasamu na kufikiria, nakuhurumia sana Krisi, pole kwa kuipoteza nafasi ya kipekee kama hii kwenye maisha yako. Sasa endelea kuwa kibenteni wa kila shuga mami wa mji huu, huku Emmanuel na Faraji wanaichukua nafasi yako kimya kimya, kama jinsi ambavyo wewe na Madam Safina mlivyokula pesa yangu kimya kimya na mkaendelea kuifanya biashara yenu. Muda huo hospitalini, Jeni ndo akawa anapata fahamu, lakini hakupewa ruhusa kwa sababu hali yake ilionekana kuwa bado sio nzuri. Siku ya pili asubuhi, Nancy alipotoka nyumbani kwake akapitia supermarket, akanunua vitu vingi na kisha akavipeleka nyumbani kwa Farhani, ambako alimkuta Farhani akiwa ndo anamaliza kujiandaa. Baada ya hapo akamwachia Bi Evelyn pesa ya matumizi, alafu Farhani na Nancy wakaita taksi kwa kupitia mtandao wa Uber, wakaelekea uwanja wa ndege ambako ndiko safari ya kuelekea visiwa vya Komoro ikaanza, ambako walikaa siku mbili, alafu siku ya tatu wakarudi nchini Tanzania na kuunganisha safari ya kuelekea South Africa, ambako pia walikaa siku mbili, ndipo wakaelekea nchini Dubai ambako walikaa takriban siku 4. Siku ya tano wakaenda katika nchi ya China kwenye jiji la Hong Kong, ambako mara baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa jiji hilo ndipo akakutana na Switi Pili akiwa na mpenzi wake Faraji. Hivyo wakaamua kwenda kukaa kwenye hoteli moja na baadhi ya sehemu za starehe wakawa na kwenda pamoja wakiwa wanaburudika pamoja na kutalii. Sugar Mama.